Barabarani, huna sio unayo nyumba lakini ati si yangu. Basi ingekuwa kazi watu wote wangefanya riba ili wapate, kila mmoja apate nyumba yake. Sasa Mwenyezi Mungu maana kupanga tajiri na maskini, faida yake itakuwa iwapi tena hapo? Na wenye zako atakapewe nani? Bakia wewe. Inna minan nasi man la yasluhu lahum illa alfaqra walau ghunu lakafaru. Kuna baadhi ya watu hauwasilihi wao ila kubaki maskini, lao watakuwa matajiri watakufuru. Na kuna baadhi ya watu hauwasilihi wao ila utajiri, lao watakuwa maskini watakufuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliua na akagawanya, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Mwenyewe ndo Mwenyezi Mungu aligawanya, huyu hapo maisha, familia hii itaishi maisha kadhaa, hawa wawe matajiri tu, familia hiyo kazi yangu kutumikia watu tu, familia hii wawe katikati, hutuma hutumwa. Lakini familia yenye raha ni ile familia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataihukumu hawa hawakutawaliwa nyoyo, ametawaliwa mwili. Uovu nkutawaliwa mpaka moyo, ukawa moyo wako umetawaliwa na mtu, haukutawaliwa na Mungu. Lakini ikiwa umetawaliwa kiwiliwili tu, moyo wako umetawaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe haikudhuru, utawaliwa na watu wote, lakini maadamu moyo wako umemtawalisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dharura ni tofauti na haja ni tofauti. Wakati ikiwa ni dharura, wataka kwenda kufanya matibabu, na matibabu hayo ni dharura, wende ukafanye. Lao usipofanya utaisababishia maangamifu, na hakuna awezao kukusaidia kwenda kufanya matibabu. Manake leo sisi Waislamu misaada yetu katika mambo yasiokuwa na umuhimu. Misaada yetu, wewe ukiwa wataka kuoa, wataka kufanya harusi kwa siri, utaambiwa kwani wewe huna familia? Si maami tuko bwana, teza harusi bwana, takutia aibu. Ati wewe hutia aibu tena. Na hapa kuna neno moja nataka nilifahamishe. Wajua sisi kuna kitu nena ndoa ya siri. Msangine mtu kuuliza, ustadhi, iko ndoa ya siri? Iko. Mtume swalla sallam ametuambia la nikaha illa biwaliyin wa shahidain adlin, ndoa haiswihi ila kwa wali na mashahidi wawili, sio aloweka nani? Kisha tu hadithi nyingine akatuambia ile ni pendekezo, alinu hadha nikah, lile mpendekezo. Lakini ndoa kuswihi ni ule mzazi na mashahidi wawili. Kwa hiyo watakaye kuoa mzazi na mashahidi wawili, asinene lile apenda kuoa kwa siri, ule apenda kuoa. Ndivyo alivyonena Mtume, shahidi na mashahidi wawili na nani? Sasa wewe ukitaka kuoa usifanye gharama, wale watakwambia hutuaibisha bwana, sisi ni watu twajulikana, tutaka tufanye mambo ya kisawasawa. Watoe magharama ya kweli na kweli. Lakini wewe lao ni mgonjwa, badala wa kutukua kupeka hospitali ya kisawasawa, watakwambia siwende tu hapo mara moja, au wakupeke nenda ule atakupa mkuneni mara moja mwarobaini, utasikia vizuri tena mzuri ule mwarobaini, si udharau tu, ni urongo, ni bakhili. Yeye mbona akishikwa hapiji mkuneni ho mwarobaini? Kwa hiyo kwenye harusi tuko tayari kumaliza gharama. Kadhalika mtu ambaye kwa wakati wa mazishi tutatoka huko Dubai, aliposikia wewe ni mgonjwa hakukutumia hata dirhamu 100, ngaa hii kusaidia hospitali au hii nenda hospitali, au akakutumia message, vipi umeenda hospitali ati kifa rafiki yangu sana ule lazima nende mazishini. Au yeye atolee kwamba mimi chakula cha mtana kwangu, wataka kuondosha ili jumbi nyumbani wakakuzike, ukibaki nyumbani utaoza. Lakini ukiwa mgonjwa, nani uko tayari kukusaidia kupeka kwenye matibabu ya kisawasawa? Kwambie bwana, wewe nenda hospitali yoyote, na ikiwa hitajika kusafiri, mimi niko tayari, nitakusponsor. Yo ni wangapi Waislamu wafa ndani ya majumba kwa kushindwa kwenda kufanya matibabu hapo Moshi, watakwenda India. Na kuna watu hutoa masenti na masenti kwa mambo ambayo kwamba ya kipuzi.
Watu wazunguke ndiani, sisi wameshika mabango chama fulani chama fulani, senti zendretenge, ambao kuwasaidia wendani wao wagonjwa maspitali, watu hufizana, hawana uwezo kulipa mabili, hakuna wasaidiao. Vijana wamefaulu wataka kwenda kuongeza elimu, hakuna weza kuwasaidia. Kwa mambo muhimu huwa wagumu, kwa mambo ambayo kwamba hayana umuhimu tuko tayari na kuipiga kifua. Kwa hiyo lau ukiwa wewe Mwenyezi Mungu amekuonda umekuwa mgonjwa na hukupata mwenye kuweza kukusimamia kwa kisawasawa, ila uende ukakopeshe kwa ajili ya kufanya matibabu na kukopa kwenyewe kwa ajili ya riba, na kwambia hapo sasa wewe ni nini? Ni dharura, ni dharura. Manake hupati, huwezi kupata, hatusaidiani sisi. Lakini ati nitakununua gari si dharura, naenda na miguu. Niyo nitakuongeza rosha, nitakutia AC, joto limekuwa lingi, ulisikia mwa amekufa kwa ajili ya joto? Na wewe fungua balkon, panda yule sakafu ulale. Usiwe mwepesi katika masala ya riba, usiwe haraka haraka wewe kujifungulia hatari riba. Ngojea mpaka wakati ambao kwamba waona umesongeka, kwamba huna ndia, hakuna option, umejaribu kila ina ndia kusolve ili tatizo, haiwezekani, lazima sasa utumie riba. Ni hiyo, ni matibabu au ni maskani, huwezi kupata maskani, au kwamba watafuta chakula riziki, huwezi, lukmata aishin, tena ni kula sad ramak, kuziba ile ndaa tu usife. Sio katukue riba ukanena jana atakwenda leta house. Juzi tumetoa kiswa cha Umar bin Abdul Aziz Al-Khalifatul Khamis. Idi imekurubia, wanawe wamwambia khalifa, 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 yeye ndio usimamia Waislamu wote. Zijana Idi karibu, mwambia baba, baba, wendani wetu wameshanunuliwa nguo, sisi mbona bado mpaka sasa Idi hiyo tena? Mifuko akiangalia hana chochote. Mekwenda kwenye Baitul Mali, mwenye kushika Baitul Mali amwambia ya Amir al-Mu'minin, lipi lilokueta usiku mahala kama hapa? Akanena nitaka unikopeshe mablaghi fulani, baada ya mwezi nitakuregeshea. Amwambia una haja nayo gani? Akamwambia nitakuwanunulia watoto wangu nguo zaidi. Akamwambia wewe una dhamana kwamba waweza kuketi mpaka mwezi ujao? Anaambia mimi nikukopeshe mpaka mwezi ujao ndio utanilipa. Una dhamana kwa Mungu waweza kuketi mpaka mwezi ujao, au wataka ufe na deni wewe? Ambia bwana basi basi. Arudi nyumbani, zijana, baba, ambia wanangu, mukitaka subirini tuingie peponi pamoja, na ikiwa hakuna budi lazima babenu aingie motoni, nitakwenda kuwatafutia nguo. Amwambia la baba, bali tutaingia peponi, tutataka tuingie na wewe peponi, tutasubiri. Ya reti umma tukapata kiongozi kama huyu na vijana kama hawa. Lakini leo nana ataka huko kuna harusi haitowezekana, lazima nende na nguo. Kwani hizi wewe ukisiao katizie tupu? Anena hii nime salala hii imevaa yo ngapi? Mwambie vaa tena yo iwe ngapi? Hiyo ngapi ongezea tena ngapi? Basi mume maadamu ameambiwa namna hiyo hataki kuyua, ampatao alosimama pigwa tego akaangushwa. Hakuna tena kutiana mtanga wa mato. Sasa watu umetiana acid haswa ya mato, takuya kuelezea matatizo, mwanangu amepandishwa hospitali ghafula, mwanangu amefukuzwa skuli, apange urongo nini atakumridhisha nana nyumbani. Ni hayo sasa. Kama kwenda kukopesha kwa riba pia uko tayari ili aridhishe nana. Tuogopeni, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusitake kuridhishana kwa haramu, tusitake kuridhishana kwa riba. Riba ni kitu kibaya. Mtume swalla sallam atuambia uchache wa madhambi yake ni mtu kuzini na mamake. Wajua maana kuzini na mama? Yani ni kuzini na mtu ambaye kwamba huyawahi kufikiria wewe katika maisha yako, lakini ndio dhambi zake. Asa utanabahi uone mimi inafanya jambo baya sana, hili ni uchache, hau ukubwa wake ni kiasi gani?
Ikiwa amegawanya milango 30, basi mlango mchache mdogo wake ni wewe mtu kuzini na mamake, na yeo riba imeenea. Na ndio Mwenyezi Mungu akafuta baraka katika mali, kaona kila afanyao senti zile zile, lakini hazina baraka. Sababu Mwenyezi Mungu alitoa ahadi kwamba yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu huifuta baraka riba, wa yurbi sadaqat, sadaka huiviza ikavia ikabariki. Wewe uambiwe hii biashara hii ina faida na biashara hii haina faida, utafanya biashara ipi? Kwa nini Mwenyezi Mungu akwambia hii haina baraka, lakini hutaki kumwamini? Haina baraka. Hata ukaona wewe wakundukiwa wafungua factory baada ya factory, niambie baraka gani umeipata wewe? Je, umewahi kuona khushui katika swala mali yote ulionayo hayo? Je, umewahi kulala ukaona raha usingizi wako? Waogopa simu ikiita ya Rabistara, simu yako mwenyewe imekuwa kutia pressure. Simu yako mwenyewe kuizima hucha na kuiweka wazi pia umekuwa hucha. Iwapi baraka? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu, wa qalilun yakfika khairun min kathirin yutghika. Kichache ambacho utakishukuru ni bora kuliko kingi usiokishukuru. Kichache ambacho kwamba wewe kitakutosha ni bora kuliko kingi kitakachokupoteza. Na asli binadamu, innal insana la yatgha. Tena Mwenyezi Mungu hakunena hataki wa tajiri, arraahu staghna, anapojiona hayawa, arraahu staghna, anapojiona kuwa amekuwa tajiri. Asli huyawa tajiri, kama alinena anistaghna, amekuwa tajiri. La, arraahu staghna, anapojiona kuwa amekuwa huyawa. Si ungekuwa tajiri ungekuwa vipi? Watu walikuwa matajiri, Karuni alikuwa tajiri kushinda wewe, utakavyokuwa hutomuweza. Funguo tu za mali yake ikibebwa na watu 40, tena ulil quwwa, jitu ya kisawasawa, hizo funguo tu, hayo mali yenyewe yalikuwa iye, lakini wapi? Kwa hiyo lazima zingatia, angalia. Mwenyezi Mungu atuambia kul siru fil ardhi fandhuru.